Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tarehe 25 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2023, sawa na Ramadhan 3 mwaka huu 1444 Hijria. Leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunatekeleza ule mradi wetu maalum tuliouandaa wa kupeleka mahitaji ya iftar kwa watu au kwa kaya ziishizo kwenye mazingira magumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Hajj aya ya 36, at'imul qani' wal mu'tarra, na lisheni wenye mahitaji na omba omba. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa watu wote ambao mlishiriki nasi tangu kipindi tunaanza harambee zetu pamoja na michango, matangazo yalikuwa yakipita katika platforms mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, na alhamdulillah tumefanikisha kufikia budget kusudiwa, na leo hii tunatekeleza mradi wetu huu. Hivyo basi tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwenu nyinyi nyote, na msisite kutunga mkono panapo majaliwa insha Allah kwa miradi mingine tofauti tofauti tutakayoanzisha. Shukran lakum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum 'inda rabbihim fala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun. Naam, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii tarehe 25 ya mwezi wa tatu kwa mwaka huu 2023, sawa na Ramadhan ya tatu mwaka huu wa 1444 Hijria. Leo hii Allah subhanahu wa ta'ala ametuwezesha kuleta sadaka ya iftar kwa wenzetu au ndugu zetu waishio katika kijiji hichi cha Kiparang'anda, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani, ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote kwa sababu ametuwezesha kutekeleza ibada hii kama nilivyotangulia kusema katika aya ya Qur'an, mfano wa wale ambao wanaotoa mali zao usiku na mchana kwa siri na dhahir, basi wana ujira mkubwa kwa Mola wao, wala hawatakuwa na hofu wala huzuni. Ndugu zangu, sadaka hii ya iftar imechangiwa au imewezeshwa na watu tofauti tofauti waliopo ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Hivyo basi tunachukua fursa hii adhim kuchukua tukio hili zima ili na wao wapate kuridhika juu ya sadaka yao ambayo tumeileta kwa walengwa kutokana na vile ambavyo Allah alivyowaruzuku. Niwashukuru sana wote ambao walishiriki katika mradi huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa wenyeji wetu. Alhamdulillah, tumepokelewa kwa uzuri zaidi, hatukuwa na changamoto yoyote, na naamini zoezi letu hili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litaenda vizuri na kwa ufanisi zaidi kama tulivyokusudia. Niwarudie tena kwa mara nyingine tena kuzungumza nanyi jamii nzima ya Kiislamu na wasio Waislamu wa Tanzania na nje mpaka ya Tanzania, kuwasisitiza juu ya swala zima la kujitolea kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mradi huu ni miongoni mwa miradi michache ambayo inaendeshwa na jumuiya yetu ALHIKMA Schools Alumni Association. Tunafanya miradi mingi kuhudumia wagonjwa mahospitalini, kuchinja wanyama udhiya na kupeleka nyama hizo kwa watu wenye mahitaji maalum, na pia vile vile kutekeleza mradi huu wa iftar. Hivyo basi, pindi mtakapotuona tumekuja kwenu mara nyingine tena, msisite kutupokea na kutupa ushirikiano wenu wa dhati kukamilisha miradi hii, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mlipaji. Na ndugu zangu, kama mnavyopata kuona sasa hivi, alhamdulillah, baada ya kufika katika kijiji hichi cha Kiparang'anda, mbele yenu hapa nipo na mwakilishi ndugu yetu mwenyeji wetu, alhamdulillah, alotupa ushirikiano tangu mwanzo wa shughuli hii tulivyokuja kutafuta huku, alhamdulillah, akatuonyesha na akatufanyia utaratibu mzuri tu ambao tumeufurahia, tunamshukuru Allah. Na leo hii tumekuja, yeye ndo ametupokea na tayari tunaratibu jambo zima au tukio hili zima. Iko hapa mbele yenu kukabidhi msaada huu kwa sababu yeye ndo mwakilishi ambaye alitupokea na yeye ndo mwenyeji wetu. Kwa hiyo nianze kukabidhi kwake kwanza kwa heshima, halafu then baadaye ndo tutakabidhi kwa familia husika ambazo zinahitajia. Hivyo Sheikh Muhammad, karibu sana, lakini kabla yote nilikuwa naomba nawe pia upate kuzungumza kidogo, japo pia na watu wanaotufuatilia wapate kusikia neno lenu kutoka kwa wahusika wenyewe juu ya sadaka hii ambayo tumeifikisha. Karibu sana.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Ama kwa jina naitwa Muhammad ibn Muhammad Mfano. Awali yote niweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kujalia kuwa miongoni wa wenye kutufikia sadaka hii. Maana nikiwa shuhuda ya sadaka hii ilikuwa ikitembea haijulikani wapi itakapotua. Nilipokuta hama bwana nikazungumza nao, Allah subhanahu wa ta'ala akafanya sahala wageni hawa akaweza kutufikia sisi. Basi hii si ujanja wetu wala kwa nguvu zetu wala kwa utaalamu wetu, bali ni kadiri yake Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliyokadiria riziki hii iweze kutufikia. Nisiwe Mwingi wa mazungumzo sana ili twende na muda. Ziada yote ni ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin kwa hili lilitufikia. Nirudishe maiki hii kwa wageni wetu ili tuweze kuendelea na utaratibu mzima waliokuja nao. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Haya, anafuata Nyigange. Okay. Hashim Liwima,
Mwe tofauti tofauti, mnabadilishana. Tayari.
Ali Harun, Nyakilingondo,
Namna hiyo. Tayari.
Omar M Mfano, Omar
Omar wawili hao. Tayari.
Mzee J Mfano, Kasim Nyumba, Kasim Nyumba, Hamis Mfano, Hamis Mfano, Hamis Mfano au mkewe Binti Suleiman, Ngapunga,
Asogea. Mama sogea hapo.
Nyabonombo,
Tayari.
Nyamaingo.
Sogea sogea hapo mbele. Babako na
Haya, Nyamikohi,
msaidie kubeba. Acha. Au utagaa mpaka umalize. Nguvu unazo. Ehe. Angalia hapo kwenye kamera ile, angalia usije kujua. Tayari.
Nyamikohi tare, Nyambwela, Saidi Mundu, Said Mundu.
Huyo hayupo. Tamburi jina zito hilo Uturuki. Jina Uturuki.
Haya, Nyamalamba. Nyamalamba. Utaweza kubeba hii?
Atabeba dada yake huyo hapo.
Haya. Ya Aisha.
Nyakipalala.
Kukaa mwenyewe anenda kaa nalo.
Ari Nyakipalala eh?
Alafu msaidie kubeba mpaka kule. Ndio.
Nyamsumi,
Haya.
Kibamilo, Kibamilo,
Ngoja ngoja mzee wakukabidhi mpaka unapoelekea. Ah, wewe nenda hata kama ni nyumbani.
Wazir.
Mkabidhi.
Kabidhi mwenyewe. Yes.
Ah.
Okay.
Bwana sawa, nimeshaelewa kwamba
Iman Rubaha, Iman Rubaha. Mpe Iman. Nyie watu wa Iman bana. Mama nzuri.
kwa mwenzetu.
Nyandul, Mama Kiwinga,
Mama shikilia,
Mama Busara.
Sogea hapo katikati. Hapo hapo.
Ah, Dokta
Box yake na au kwa vizuri.
Ahmad Rubaha eh? Ahmad Rubaha.
Katatu upige hela.
Nyambwela,
Tabasamu. Haya.
Nyaluhulo zinavuja mafuta hizi.
Sawa watoto tu.
Juma Kitunda.
Sawa.
Juma Khamis. Asante.
Na sasa utoe hata maelezo hii ziada imebaki katika orodha tuliokuja nayo.
She yule dogo aliyekuja inastahili kwa sababu babake amefariki huyo hapa, mamake mjane.
Nani? Dogo gani? Sawa, ndio tutampa usijali.
Na inshallah.
Katika mbali na listi ambayo tulikuwa tumeitaja hapo mwanzo, hawa wafuatao ni ziada ambao tulikuja nayo, na wao pia ni vizuri wapate kwa sababu ni mmoja wenyeji wa maeneo haya, japo pia mara ya kwanza katika kuorodhesha haikuorodheshwa kwenye majina, ndio maana mnaona wengine hatuwataji hivyo. Shukran sana. Okay, asante. Msumi.
Na wewe Yanga Simba? Yanga? Bana eh.
Haya, hongera sana Abdurrahim.
Mwenyewe Yanga.
Kibebe Kongo.
Hapo usimsahau maana miongoni mwa nje.
Sawa, hamna tabu.
Nani mama? Tayari anayefuata. Tayari.
Na mwingine wa kumalizia.
Yule alo ni kwetu.
Eh bana, kuna ambaye
Ndio atakuja matangazo. Tayari. Huko saidi muda hapo.
Ikra, tizama huku kwa Ahmed.
Ambebe nenda akubebee huyo. Akupelekee.
Naam, na hii box moja ambayo imebakia yani kama ziada, ni vyema pia kujali pamoja na uongozi wa area hii, ambao pia tulikuwa na mwakilishi, lakini mjumbe wa eneo hili pia hakuweza kupatikana kutokana na majukumu mengine ambayo yanaendelea nayo, ila mzigo huu pia ni kwa mjumbe moja kwa moja, kiongozi wa area hii hapa. Kwa namkabidhi pia, anachukuliwa kwa niaba yake. Sim Hassan, baba yako mkubwa, sio? Huyu ni mtoto mdogo wake, maana yake anamuita mjumbe baba mkubwa. Kwa Kasim Hassan anachukua kwa niaba ya mjumbe wa eneo hili hapa. Haya, shukran sana, karibu.
Naitwa Pili Abdalla, mkazi wa kijiji cha Kiparang'anda. Tunashukuru kwa msaada huu na wote tuliopokea sadaka hii. Tunawashukuru wawakilishi mliowakilisha kuja kutuletea sisi sadaka hii.
Kibamia Abdurahmani Kimwege. Kwa hiyo tunashukuru misaada kama hii tupewe kwa kila miaka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa jina naitwa Aisha Abduli, natokea kijiji cha Kipalang'anda. Tunawashukuru sana kwa kutoa misaada yenu.
Kwa jina naitwa Saleh Rashidi Maleta, natoka kijiji cha Kiparang'anda B. Nashukuru kwa kutupatia msaada huu, na pia Mwenyezi Mungu akuongezeni riziki za kuwatolea watu wengine. Waza, salamu alaykum.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Awali yote kwanza nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia kwa miongoni wa kufikiwa na wageni hawa na kutuletea kile ambacho alitujalia kutuletea. Ziada yake hatuna kusema bali ni alhamdulillahi rabbil alamin. Kwani ni wangapi miongoni mwetu waliopitwa majiani na wakatufikia sisi wageni hawa ili mradi kutupa kile ambacho walichoona Waislamu wenzetu wanahitajika kupewa hichi ambacho tulichokuwa nacho. Hii ni neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja aweze kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya hapo niwashukuru wale wote ambao walihusika kwa namna moja ima nyingine mpaka hafla hii ikaweza kufikia hapa tulipo. Hatima sasa hivi tunafikia, sina budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa taj'alna fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa liwalidihim warhamhum kama rabbayana saghara. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liwalidihim warhamhum kama rabbayana saghara.
Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa liwalidihim warhamhum kama rabbana saghara. Rabbi ighfir li mashayikhina wa li ustadhina kullu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka qaribun mujibu qadha al haja ya kafi al muhim bi rahmatika ya aziz ya ghafar. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa anat wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. Wa anat wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. Wa anat wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. Khair qariba shari ba'ida, khair qariba shari ba'ida, khair qariba shari ba'ida. Allahumma nasru kull bala qadar haja du'aina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wabarakatuh.
Ndugu zangu, kwanza kabisa tarudia tena na tena kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha mpaka kufikia hapa. Ndiyo tamati au mwisho wa shughuli yetu hii ya leo ya kutekeleza mradi wetu huu wa kupeleka iftar kwa familia ziishizo kwenye mazingira magumu katika kijiji hichi cha Kiparang'anda la Mkuranga, mkoa wa Pwani. Leo hii tarehe 23, tarehe 25 Machi mwaka 2023, sawa na Ramadhani 3 mwaka 1444 Hijria. Tutoe shukrani zetu za dhati kwa watu wote ambao mliotoa sapoti yenu kuwezesha mradi huu uweze kutekelezeka. Mchango wenu wa mali, mchango wenu wa mawazo, pamoja na wote ambao mlotusindikiza pia au mlioambatana na mimi kuja kutoa misaada hii kwa watu husika. Niwaombeni tena insha Allah, ni moja ya malengo ya jumuiya yetu kutekeleza misaada au kurudisha zile fadhila kwa jamii. Tutakapowajieni tena, Mungu akipenda, insha Allah, kwa mradi tofauti tofauti, aidha kufutarisha tena au swala zima la udhiya, kuchinja wanyama ambalo liko mbele yetu hapo, au swala la kwenda kuhudumia wagonjwa hospitalini, basi msituchoke, mshirikiane na sisi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mlipaji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.